Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Lawi Valentino Mgaya, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini pia ndugu yangu mpendwa, Mungu anakupenda. Jukumu kubwa tulilonalo hapa duniani ni kuhakikisha shetani anapata hasara, ni kuhakikisha shetani anafilisika. Anapata hasara kwa namna gani? Ni kwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Haleluya. Muda huu naenda kufundisha somo linaitwa imani. Imani maana yake nini? Imani maana yake ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Na mtu mwenye imani hata akipitia wakati mgumu kiasi gani, yeye huwa anakuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu nitakachosoma ni kitabu cha Mathayo 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Sorry, Mathayo 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Jambo la kwanza, kitabu cha Mathayo kinaanza na ukoo wa Yesu. Yawezekana haujampa Mungu nafasi ya kwanza, haujaweza kuokoka pia. Unapompa Yesu nafasi ya kwanza, unajiunganisha kwenye familia ya Yesu mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Mathayo utakuta kuna fulani kamzaa fulani, fulani kamzaa fulani, baadaye anakuja kupatikana Mfalme Daudi mwana wa Yese. Amina. Nitasoma Mathayo 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema kwamba hivi, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Haleluya. Ninaenda kufundisha kwamba juu ya imani. Watu hawa wasingekubali kubatizwa bila kuamini. Jambo la kwanza waliamini. Jambo la pili wakatubu. Yawezekana unafanya mambo kwa muda mrefu, miaka mingi, kila unalolifanya haliendi, halileti matokeo sahihi kwenye maisha. Anapoisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kama ilivyonenwa na nabii Isaya. Ukisoma Isaya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, moja kati ya watu ambao walikuwa na kinywa kichafu alikuwa ni Isaya. Na Biblia inasema ya kwamba Isaya 6 mstari wa kwanza anasema kwamba hivi, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, alimuona Bwana akiwa ameketi kitini pake, pindo la vazi lake likaijaza hekalu la Bwana. Kutazama juu nikaona maserafi. Kila maserafi alikuwa na mabawa sita, mawili akafunika miguu, mawili akafunika uso, mawili akawa anatumia kupaa. Wakati ule Isaya, kwa nini malaika wale walifunika uso wa Isaya? Ilibidi Isaya asiwaone wale malaika, bali amuone Mungu mwenyewe. Ndipo sauti kasikika ikasema, ni mtume nani? Kwa unapoweka imani kwa jambo lolote lile, lazima utaona imani inakuvusha, imani inakusaidia, imani inakuponya, imani pia inakuinua, inakupeleka viwango vya juu zaidi. Yawezekana unafanya biashara, lakini unafanya biashara kwa sababu ya imani. Jambo la kwanza umeweka imani. Biblia inasema asubuhi wanakuwa ni furaha, jioni huwa inakuwa ni kilio. Kwa sababu gani? Matokeo ya yale tunayoyafanya mchana, majibu sahihi huwa inakuwa ni jioni. Na wewe ukipiga hesabu za hapa na pale utakuta ni hasara tupu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima uweke imani kwa Mungu wako. Lazima jambo la kwanza umpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Amina. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu ya Kumbukumbu la Torati 4:39 anasema hivi, nawe ufahamu hivi leo ya kwamba ni Bwana katika mbingu juu na katika nchi chini hapana mwingine. Kana kwamba kwenye maisha yako wewe useme hapana mwingine ila ni Mungu peke yake. Anayeweza kunisaidia ni Mungu peke yake. Anayeweza kunivusha ni Mungu peke yake. Yawezekana ndugu yangu mpendwa, unachukulia Mungu, unamchukulia Mungu kama kawaida, unamchukulia kama vile vocha. Vocha ina kawaida moja, unakwangua alafu pia unaitupa ukishaitumika, ukishaitumia, maana yake thamani ya lile ganda linakuwa halipo tena. Amina. Lakini pia kuna tabia moja. Yawezekana wewe unataka kufanya kitu fulani kwenye maisha yako, unawasimulia simulia rafiki zako. Yawezekana huyo ni agent ametumwa kutoa maisha yako wewe. Kitendo cha kuanza kuwasimulia simulia, maana yake kinagharimu maisha yako. Hebu Angalia Yusufu. Yusufu alionyeshwa na Mungu kwamba baadaye ataitwa waziri mkuu. Kitendo cha kuwasimulia ndugu zake kiligharimu maisha ya Yusufu, akatupwa kwenye shimo la takataka. Lakini kwa kuwa Yusufu alikuwa na imani, aliweza kuvumilia. Kwa hiyo jambo la pili, lazima pia kama una imani unamwamini Mungu, lazima pia uwe mvumilivu, uweze kuyashinda majaribu na changamoto za hapa na pale. Lakini ndugu zangu, ni vyema kumsihi Bwana wa mbinguni. Jambo lolote lile utakalolifanya kimwili na kiroho, mtangulize Mungu wa mbinguni, msihi Bwana wa majeshi, na yeye utaona, wewe utamuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Amina. Yawezekana wewe ni binti, Mungu amekubarikia, shepu namba 8 unayo, sura ni nzuri inaripa, lakini vipi pamoja na shepu yako namba 8 na sura yako nzuri uliyokuwa nayo, baadaye kila sehemu utakayopita hakuna mtu ambaye anakusalimia. Kila mtu atakaye kuona anasema lo, anaona kinyaa, kana kwamba anasema kwamba hivi, kwa sisi Wahehe tunasema kwamba hivi, lo, si ndio uende kumuona da. Yaani huyu mtu maana yake hastahili. Amina. Kwa hiyo ni vyema ukamtanguliza Mungu wa mbinguni katika mambo yote unayoyafanya, ukampa Mungu nafasi ya kwanza, ukaweka imani kwa Mungu kuliko kuweka imani kwa wanadamu. Ndio maana hata Mungu mwenyewe hakuipenda dunia kwa sababu dunia inapita. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ni mimi na wewe. Ukiendelea kusoma huku Yohana anasema ya kwamba hivi, Yohana 3 mstari wa kwanza ule na kuendelea kule mbele, anasema hivi, ndipo nchi zile za kando kando ya Yordani zikauendea ubatizo wa Yohana. Yohana akawaambia ya kwamba, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia kwamba mnaweza kuikimbia hasira ya Bwana itakayokuja? Nanyi mwasema kwamba mnaye baba ambaye ni Ibrahim. Tazama, Mungu anaweza katika mambo yote, hata katika mawe haya kumwinulia Ibrahim na kupata watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa chini ya mti. Kazi ya shoka ilikuwa ni kukatakata miti ya matunda isiyoweza kuzaa. Yawezekana unafanya biashara kwa muda mrefu, yawezekana upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, hakuna uafadhali, kila siku ni mangumi na vita kwenye biashara yako, kila siku hauoni faida. Lazima umruhusu Mungu aweze kufanya operation sahihi kwenye maisha yako. Amina. Ndio maana Yohana akasema, ni kweli mimi nawabatiza katika maji, lakini yupo mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kana kwamba hivi, na pepeto lipo mikononi mwake, kana kwamba hatima ya maisha yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ndugu yangu, ni vyema ukakubali wewe uwe ni halisi, kwa sababu ukikubali wewe uwe ni makapi katika maisha haya, utakuja kuteketea. Na jambo lolote lile utakalolifanya, kama huoni matokeo, jua hiyo biashara yako haikufai, hayo ni makapi. Lazima umruhusu Mungu afanye operation sahihi. Lazima umruhusu Mungu aweze kufanya operation kwenye maisha yako, na jambo lolote lile utakalolifanya utaona linafanikiwa. Huduma yako inakuwa, huduma yako inaenda levels nyingine, imani yako inakuwa inakusaidia. Je, wewe imani yako umeweka wapi? Umeweka kwa Mungu au umeweka kwa wanadamu? Imani yako umeweka kwa boyfriend? Imani yako umeweka kwa nani? Umeweka kwa wazazi wako au umeweka kwa Mungu? Basi ni jambo jema kama umeweka imani yako kwa Mungu, maana yake jambo lolote lile utakalolifanya utamwona Mungu, kwa sababu imani yako inakuwa inakusaidia. Ukifanya kwa imani, imani itakuvusha, imani itakupeleka viwango vingine, na wewe utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa dunia ya sasa hivi tunatamani kuwa na vizazi ambavyo vinamtukuza Mungu wa mbinguni. Yaani wakati mwingine tunatamani kuwa na maraisi ambao wanamtukuza Bwana wa majeshi. Ikiwa kina Daudi wanaitwa wafalme, akina Yusufu wanakuwa mawaziri mkuu, anakuwa waziri mkuu, kana kwamba hivi sisi tukimsihi Bwana wa majeshi na sisi tukimtukuza Mungu katika roho na kweli, tukiweka imani yetu kwa Mungu, vizazi vyetu pia na familia zetu ambazo zinakuja zitatamani sana kumtanguliza Mungu katika mambo yote, na jambo lolote lile litakalofanyika tutamwona Bwana kwa sababu tunafanya kwa imani. Mungu awabariki sana na Mungu aubariki ujumbe huu. Na pia usisahau kusubscribe ndugu yangu mpendwa. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Amina. Mungu awabariki sana.
Time nkwagala.